Hey, kuna waka, kuna waka. Kama kuna ile siku mtu atanyongwa ni leo. Mtu amekuwa akiringa, mtu amekuwa akikimbia up and down. Lakini kama kuna ile siku vimemfika kwa koo ni leo. By the way, today is the day. OCS red handed ndio huyo analia sasa, anapiwa kabisa, anapiwa mpaka na Anita. Lakini wapendwa, manake kuna kitu hapa ambacho nataka tuongee ambacho kiko very serious. Manake mimi nimeona hivi hata kuna venye unaweza ukaangalia hiyo video mpaka ukasikia ni kama unataka kumwambia mtu mwenye ako kwa screen, unamwambia bwana, tufanye hivi, lakini unapata huna uwezo, ni unamwangalia tu, yeye yuko mbali, wewe uko mbali, mko tu kwa screen, uwezo ukamzungumzia. Najua hapa sasa kile ambacho kimefanyika, kila mtu ako na his or her own view, kila mtu ako na mtazamo wake tofauti tofauti. Lakini kuna mahali DCI Fred amekosea. Najua wengi mtanipiga vita, lakini kabla hujanipiga vita, naomba unisikilize. Naomba unisikilize. Manake this issue tunataka kui settle down, mambo yafanyike vizuri, kesi iende salama kama ni kesi ama kama ni kupiga. By the way, kama ni issue hasira, mimi ndiye nilikuwa natanguliza hasira. To a point nilikuwa naambia DCI Fred, it's better upige mtu uue, umalizane na yeye, kesi iwe ni tofauti kuliko upembeleze mtu alafu baadaye tena mtu akugeukie akufanyie mambo ya ovyo. The same way OCS has been doing it. Kama ni hizo hasira za DCI Fred, mimi ndiye kiongozi na mimi ndiye nilikuwa na feel I have no room ya kumsamea OCS hata kidogo, no room for mercy. Lakini ukijaribu kufikiria vizuri, if you try to think, na hivyo hivyo ukumbuke maneno yenye Apostle Jay aliambia hawa watu. Mimi hiyo ndio kitu imenifanya ninaangalia nasema hapana, these things asingekuwa solved the same way vile DCI Fred anazichukulia. Na nilisema hiyo video ya juzi, kwa sababu DCI Fred yuko na hasira, hasira ni mingi. Huyu ni rafiki yake wa muda, amekaa na yeye for a long period of time, wamefanya mambo mingi wakiwa pamoja. Na niliposikia Apostle Jay akiambia DCI Fred, mimi ninaona, ninaonyeshwa kuna mahali fulani itafika huyu Officer Dennis awe anakukanya, usifanye hivyo, usifanye hivyo, na wewe utakataa, na hapo mtaanza kugombana. Director Jay akawaambia vizuri, mimi ninaomba msungumze na DCI Fred, umpatie nafasi Officer Dennis, manake alikuja hapa kukusaidia, so mpaka umpe nafasi ili muweze kusongea mbele vizuri. Kama unakumbuka hayo maneno vizuri, exactly, uwezi ukanilaumu pai mimi kusema DCI Fred amekosea, uwezi ukanilaumu. And how I wish mtu angemkumbusha DCI Fred yale maneno yenye aliambiwa na Apostle Jay. Mimi hapa I'm thinking of, yani kuna mambo kadhaa ambayo yanakuja ndani ya akili zangu. Nilikuwa nasikia raha huyu jamaa amewaiwa, lakini sasa tena ninasikia huzuni, manake ninaona kuna shida ambayo imechengeka hapo mbele. There is a problem ambayo they have created themselves the problem, the very frank problem. DCI Fred, how I wish ungesusa kwanza. Unajua sasa hata ninasikia kichwa inaniuma, for sure, kichwa inaniuma, manake nikiona hii mambo venye imeendelea, I really feel very bad, nasikia vibaya, manake ni mambo ambayo yamefanyika saa hii, mambo yenye hata hatukutarajia. Chapo ni sawa, Wengine tulikuwa tunangojea huyo jamaa apiwe, na huyo jamaa kupiwa ndio vizuri. I'm not against that. Kupiwa si shida. Kupiwa huyo jamaa anastahili apiwe tena kipigo kikubwa, sio hiyo yenye amepiwa katisa ati kamerudiwa tu. Huyo jamaa ana deserve kichapo zaidi ya hiyo. But hiyo yote ingefanyika baada ya nyinyi kupata Senior Dave yuko wapi. Manake I can hear Officer Dennis ameambia DCI Fred a very good point. What if utampiga huyu jamaa? Ukishampiga yeye anyamaze, asikuambie Senior Dave yuko wapi. Unajua sometimes mtu anaweza akaamua akasema kama ni mbaya ni mbaya, wacha iwe mbaya, hasemi yako wapi, aamue tu nyinyi ni uwe, kill me, but I'm not going to talk or to say anything. Then akifika at that point, what are you people going to do? How are you going to find the king? How are you going to do it? That is why I'm seeing that Officer Dennis is right by telling DCI Fred to lower down the temperatures. Calm down. Tuongee kwanza vizuri, manake we are not going to solve this issue na hizo hasira zote. Mimi hapo ninaona Officer Dennis ako sawa 100%. Manake hii mambo ikienda hivyo mbio hivyo, huyu mtu anaweza hata akapata nafasi katika hiyo kupishana hapa na pale. Mnaona Director Jay yeye amesonga kando praying, because yeye pia alikuwa ameonyeshwa mambo kama haya yatafanyika, na alipoonyeshwa hakunyamaza. He told you people this and this may happen, so you my people, I want you to do this. Na aliwaambia hivi ndivyo nataka nyinyi mfanye, manake nimeonyeshwa kuna jambo ambalo linakuja. By the way, ingekuwa si venye Director Jay alikuwa ashawaambia haya maneno na mapema, mimi ningekuwa na site DCI Fred namwambia uko sawa, piga huyo mtu. Lakini for now, kwa sababu Apostoli alikuwa ashaonyeshwa na akawaambia lazima muende chini ili musolve haya mambo polepole, ndio manake mimi nimefikia hapo pa kusema hivyo. How I wish mtu angemkumbusha DCI Fred mambo haya, manake sasa ile immediately wameonekana wamemshika mguu kuja hapa. Anita ameshikwa na hasira. Manake you know sometimes lazima tuangalie kuna yule mtu mwenye Officer Dennis amekuja just soon tu, hivi karibuni tu, achakaa na Senior Dave wakabond in a strong way. But Anita as a wife to this to Senior Dave wamebond. That is why alikuwa wa kwanza kushikwa na hasira na kumupiga slap OCS. Na hapo niliona OCS alikuwa ameanza kuzungumza. By the way, because mimi ninajua and I know OCS already ni mwoga. Alikuwa ameanza kuzungumza. Oh, wacha tu, fanya tu polepole tuongee. That is how alikuwa ameanza. Na hapo ndipo alikuwa azungumze kila kitu. Lakini sasa mambo ya kuenda kuanza kumpiga njia kama hii, Officer Dennis yako sawa, inaweza ikasoa mambo mengine tofauti, ama hata mkapata sasa amepata loophole ya kuwepa, ama kama sivyo ndio itaweza kumweka huyu msichana kwa hatari. Manake mimi nilikuwa nimeona mumeingia, msichana amesema hawa siwajui, hata mngejifanya nyinyi pia hamjui msichana. Hii hapa sasa there is a problem that has been created hata kwa huyu msichana, maana already OCS amejua huyu msichana alikuwa amewekwa amutege. Sasa niambie, ni kesi ameponyoka, ni kesi hayuko hata kufa, atamfanya nini hata huyu msichana wa watu? Maana ashajua already Maana wamemwambia msichana, "Thank you for a good job, umetusaidia." Hata usiesi akiwa mjinga kiasi gani asachua hii msichana ilikuwa ni mtego. Hey. My people, isiwe ndio wakati sasa wa kurushiana maneno ya kutusiana, ya kufanya sijui nini. Let's pray, tuombeane, manake bado mambo iko. It's not yet complete until tumpate Senior Dave. It is not yet complete until Senior Dave apatikane. So let's continue praying. Tusianze kulaumiana, wewe umefanya hivi, wewe umefanya hivi. It's just a few. Mtu unapopeana just a few venye tumepeana hivyo to remind each other. DCI Fred ange slow down kidogo ili wasungumze, wapate kwanza Senior Dave, alafu huyu jamaa apate kichapo zaidi ya hiyo, tandika yeye. But anyway, let's pray to Lord, atasaidia tu, mengine yatakuwa sawa. Let's just believe that. Kama kuna mission imewahi uma kichwa, umekaa hivi mpaka nasikia kichwa kinaniuma, ni hii mission. Lakini Mungu awalinde.